Kwa upande wa mchangiaji wa damu kuna faida kadhaa anazozipata. Jambo la kwanza ni ile kupata ile self satisfaction tuseme, kuridhika, kupata kufurahi, yani kupata faraja ya moyo kwamba at least nimefanya jambo fulani la kuweza kusaidia ama kuokoa jamii. Unajua kuchangia damu ndio jambo la mwisho ambalo kila mtu anaweza akalifanya kama anakidhi vigezo.
Sasa.
Haihitaji uwe na fedha, unaweza ukasema nahitaji kutoa sadaka, labda kufanya jambo, labda kujenga msikiti siwezi, labda kwenda hija siwezi, lakini kutoa damu ile ni jambo ambalo kila mtu tajiri kwa maskini anaweza kulifanya. Kwa hivyo ukichangia damu inakupa ile kwanza faraja ya moyo, unapata faraja ya moyo kwamba angalau nimefanya jambo fulani la kuweza kusaidia.
Kupata faraja.
Faida ya pili ni kwamba utaweza kujua afya yako. Kabla ya kuchangia damu kuna vipimo mtu anafanyiwa. Kwanza atapimwa shinikizo lake la damu. Jambo la pili, atapimwa wingi wake wa damu kuweza kujua damu alionayo inatosheleza ama haitoshelezi. Haya ni majibu unapewa pale pale, unaambiwa kabisa bana, una shinikizo la damu limepitiliza kipimo, inabidi ukamuone daktari uanze kutumia dawa. Ama utaambiwa shinikizo lako la damu liko vizuri, kwa endelea kujichunga. Pia utaambiwa damu yako inatosha ama haitoshi, baba nayo una upungufu mkubwa wa damu. Kwa hiyo katafute utaratibu aidha wa kula vyakula vya kuongeza damu ama kutumia dawa za kuweza kuongeza damu. Hiyo ni faida ambayo mtu ataipata ya kujua afya yake. Lakini ni kwamba damu inapochukuliwa kabla haijapelekwa kwa mgonjwa mwingine huwa inafanyiwa vipimo pia kuangalia kama ina maradhi ya kuambukiza.
Na.
Hapo mara nyingi huwa wanaangalia maradhi matatu. Wanaangalia maambukizi ya VVU ukimwi, wanaangalia kama kuna maambukizi ya homa ya ini, na pia wanaangalia kama ina kaswende. Kwa hivyo ukishachangia damu, ikishaenda maabara, ikishaenda kuchunguzwa, ukitaka kujua majibu yako unaweza ukauliza, jamani, huwa wanatoa muda kama baada ya wiki au wiki mbili, unapewa na namba ya mtu kumuuliza, jamani, siku fulani fulani nilichangia damu yangu katika viwanja vya Mwembetogwa. Nataka kujua damu yangu ilishafanyiwa vipimo, je, nilikutwa na maradhi haya? Kwa sababu teknolojia inayotumika kupima damu ni ya hali ya juu.
Sawa sawa.
Kwa sababu vipimo ambavyo vinatumika katika zahanati zetu vya kawaida, kwa mfano kwa maambukizi ya VVU, inatakiwa maambukizi umeyapata zaidi ya miezi mitatu. Kama maambukizi umeyapata jana au juzi, kwa vipimo ambavyo vinatumika zahanati haiwezi kuonekana. Na ndio maana ukipimwa VVU leo ukaonekana ni hasi, hauna maambukizi, unaambiwa urudie baada ya miezi mitatu. Kwa nini? Kwa sababu huenda umepata maambukizi jana au juzi na kipimo hiki ambacho hakiwezi kurudia. Kwa hiyo kikirudia baada ya miezi mitatu ukakuta una, ndio unaambiwa kwamba wewe kweli hauna. Lakini teknolojia inayotumika kupimia damu iliyochangiwa ni teknolojia hii inaitwa PCR, ambayo inaweza kugundua maambukizi hata kama ni ya jana au ya leo. Kwa hivyo majibu yanapatikana ya uhakika sana.
Na.
Kwa hivyo hiyo ni faida nyingine kwamba utaweza kujua afya yako iko vipi.
Afya yako.
Lakini pia utakuwa umesaidia kupunguza msongamano kwa kuokoa maisha. Utakuwa umepunguza msongamano na taharuki ambayo imetamalaki katika jamii yetu, hususan katika mapambano dhidi ya umaskini.
Na.
Nitakupa mfano au nitakupa picha halisi ambayo ipo mtaani. Unajua ukiwa unatembea mtaani unaweza ukakutana na mama amebeba mtoto mgongoni na anadeli, anauza labda matikiti, anauza matikiti au anauza nini.
Na.
Unajua wale wengi ni wahanga wa kupoteza waume zao katika ajali za bodaboda. Wale wengi amefiwa na mume katika ajali ya bodaboda, ameachiwa watoto, anatafuta riziki ya kuwatunza watoto. Alishazoea mume alivyokuwepo, yeye alikuwa anamsubiri mume tu alete. Sawa? Sasa mume ni dereva wa bodaboda, kapata ajali, kafariki katika ajali bodaboda. Huenda walitaka madaktari kuokoa maisha yake, lakini amevuja damu nyingi na hakukuwa na damu ya kuweza kumuongeza yule mtu.
Kumwongezea.
Maana daktari sasa ana kila kitu anataka kumsaidia mgonjwa, lakini damu hakuna, inazidi kumwagika. Daktari anafanya nini? Anamwangalia tu mgonjwa, anamfia mkononi mwake. Kwa hivyo kuna msongamano mkubwa wa mama wengi wanaanza kujifunza kutafuta, kwa sababu aliyekuwa akimtegemea kutafuta hayupo tena.
Yupo.
Watoto wanatakiwa waende shule, watoto wanatakiwa wale, anatakiwa alipe kodi ya nyumba. Kwa hivyo kumekuwa kuna taharuki kubwa. Wengine wanafanya matukio ambayo si vema kuyaelezea, lakini mtu anatafuta tu namna gani anaweza kusurvive na watoto wake. Kwa hivyo unapochangia damu unakuwa unasaidia pia kupunguza taharuki ambayo imetamalaki katika miji yetu ya kina mama kuhangaika. Wanatia huruma kwa kweli. Mama ana mtoto mdogo mgongoni, jua linampiga, mwingine mvua inampiga, mwingine ana deli La matunda kichwani, mwingine kashika nguo za mitumba, labda anapita vichochoro hiki na kile, anatafuta riski kwa sababu alimpoteza mume wake. Sababu gani? Alikosa damu probably ya kuweza kumsaidia kuokoa maisha yake. Kwa hivyo hiyo ni faida nyingine ambayo inapatikana. Lakini faida nyingine ni ya kidawa. Kwa miaka kadhaa ambayo JAI wamekuwa wakishiriki katika mazoezi haya ya uchangiaji damu, na kama hili kongamano linakuja linautangaza Uislamu. Kama Mwenyezi Mungu anavyosema, waman yabtaghi bighairi al-islam dina falan yuqbala minhu. Anayetaka dini isiyokuwa Uislamu haitakubalika kwake. Na sisi tunautangazaje Uislamu? Kwa matendo ya kijamii kama hivi. Kama kuna kongamano la Waislamu linachangia damu kwenda kuokoa maisha, huwezi kujua una damu unayochangia leo katika kongamano la Kiislamu huenda ataenda kuongezwa mtu ambaye itaenda kuwa sababu ya yeye kulainika moyo na kuweza kuifuata dini ya haki. Na kama watu wataufuata Uislamu, basi maisha yatakuwa murwa katika dunia nzima. Kwa hivyo hizo ndizo faida ambazo zinaweza zikapatikana. Lakini faida moja ya mwisho ni kwamba kuchangia damu huwa ni tiba kwa baadhi ya maradhi. Kuna maradhi ambayo mtu akiwa nayo hakuna sindano wala kidonge cha kuitibu isipokuwa kuchangia damu. Kwa hivyo kuchangia damu pia, na kuna watu wengine anaenda kabisa hospitali anaumwa, anaambia bana, wewe tiba yako wewe ni kwenda kuchangia, hakikisha kila baada ya miezi mitatu unaenda unachangia damu. Sawa eh? Kwa hivyo kuchangia damu pia ni tiba kwa baadhi ya maradhi ambayo watu wanakuwa wanayo.